Elizabeth Nyakuti, afisa watoto eneo la Lungalunga, anasema wizara ilisimamisha uwepo wa huduma hizo za kuweka kituo cha uokozi kwani kuliingia ufisadi ndani yake. Afisa huyo sasa anasema ipo haja ya Lungalunga kuwekewa kituo hicho karibu na vituo vya polisi ili watoto waliopitia unyanyasaji wa kijinsia kupata msaada wa haraka.
Kulingana na sheria tulikuwa tumesimamisha
Tafutie nimesikia kuna changamoto na kama yule msichana mwenye ametoka sasa hivi alikuwa amevaa dress ya
establishment of new rescue centers kwa sababu tulipata wengine wanatumia hizo centers sio kwa manufaa ya mtoto.
Is it maroon ama ni yeah.
Hakuna hata moja ambapo mtoto akipatikana katika dhuluma fulani ama anahitaji ule usaidizi, ni mpaka uanze kusafiri kwenda kama huko town Ukunda huko, na ukiangalia hiyo distance ni ndefu pia. Uwe kama CPU. CPU ni mahali kama ni rescue center, lakini inafunguliwa karibu na police station, inakuwa managed na officers wa police station.
Kwa upande mwingine, asasi za usalama eneo hili zikishirikiana na mashirika ya kijamii zimeweka mikakati mbalimbali ili kutokomeza visa vya dhulma kwa watoto eneo zima la Lungalunga.
Organizations kadhaa na pia kupitia ofisi ya Children's Department tumesaidia wasichana kadhaa kutoka areas tofauti tofauti, wale ambao maybe tumewarescue wamekuwa married off early, tumewarescue tukawarudisha shuleni.
Mtoto anahitaji kulindwa na mtu mmoja hawezi, ama shirika peke yake haliwezi, na ndio maana tumeweza kushirikiana na Children Officer wa sub-county Lungalunga ili tulete wale ambao wanahusika wote kuhusiana na mtoto ili tujadiliane, tuone changamoto ziko wapi.
Siku ya leo tumejumuika hapa na wanaharakati, mashirika tofauti tofauti, champions kutoka kwa community, idara za serikali including child protection. Tumekuwa na vitengo vya polisi katika ile sub-county level. Tumekuwa na area chiefs, kwamba sisi wote tumejumuika pamoja ili tuweze kumpatia mtoto hasa wa kike haki yake.
Aidha, suala la elimu ya kumwelewa mtoto, utamaduni na umaskini uliokithiri eneo hili likitajwa kama janga la kumgandamiza mtoto kwenye jamii.
Kule kutojua haki za watoto na zinazotakana zilindwe aidha na washikadau ama hata na mtoto mwenyewe, pia nayo inachangia hayo. Sasa mambo mengine yataingia hapo, utasikia mambo ya umaskini, lakini sasa zaidi ni hiyo kutoelewa.
Haki ya elimu kwa msichana imekuwa shida kubwa sasa kulingana na culture yetu ya Mijikenda. Watu wengi ni ile mwanafunzi anasoma ya, lakini by the end of the day unaona mtu ana drop out school. Unashtuka shida ni iko wapi? Ni ile ya kuwa baba hataki mtoto wa kike amwendeleze. Anaenda kuwa mimi huyu mtoto ataolewa. Sasa hata ukiona mtoto kwa mfano anasumbua sumbua tu, anatafuta mume.
Pale nyanjani ni mimba za mapema na nyingi zinasababishwa na wazazi wenyewe. Unapata mzazi wa kiume ameenda kuoa bibi na mtoto, na mwisho wa siku anaenda kumdhulumu.
Vilevile, kupuuzwa kwa kesi hizo kutokana na ukosefu wa ushahidi kunachangia mtoto kukosa haki na kuzidisha visa hivyo kuendelea.
Katika kijiji jirani ninachotoka kwa saizi, tunayo kesi ambayo imeripotiwa tu juzi, haina hata wiki moja, kwamba kuna baba mmoja anadhulumu watoto wake na ni wa kisichana na wa kiume na ni wake mwenyewe kuzaa. So ni tendo ambalo linatuhuzunisha sana sisi kama viongozi pale, maana kitendo hiki cha mzazi kumtendea mwanaye kinakuwa na ugumu sana wa kukifuatilizia.